Na watu ambao wanani attack direct kabisa na vifungu vya Biblia.
Okay.
Kuna mmoja aliniambia mimi ni mfuasi wa shetani na nini. Afu wachungaji wengi wao wanakosea. Hivi utu wangu wa ndani mimi una nywele. Laston Kilembe.
Ongeza mic vizuri mara.
Harun Laston Kilembe almaarufu kama Zoravo.
Ah. Mm. Kwa nini Haruni uliacha ukatumia Zoravo?
For the first time nasikia jina Zoravo, ni moja kati ya majina ambayo sikuwahi kuyapenda. Jina fulani hivi. Unajua ile kuna majina unapewa alafu hii ni kitu gani?
Mm.
Unajua yeah, nilipewa hili jina na mmoja ya volunteers ama niseme wa missionary ambao walikuwa wanakuja kwenye shule ambayo nilikuwa nasoma Edmund Rice Arusha.
Okay.
Na mimi mpaka nilivyokuja kuwa mtu mzima ndo nikalikubali. Na kwa sababu tayari lilikuwa maarufu kuliko Harun, basi ikabidi nilikubali.
Okay.
Na nipewe ile jina kwa sababu ya huyu missionary aliona kuna kitu fulani aliona kwangu.
Okay.
Yes.
Mm.
Na mimi nasemaga this was too prophetic by that time. Sikuwa najua hata what does it mean by prophetic, ministry and all that.
Okay.
So baadaye nilivyokomaa nikajua maybe this was a prophecy to me.
Okay.
So nikalikubali baada ya kuwa nalikataa na nini, baadaye nikalikubali. Na kwa sababu lilikuwa lina nguvu kuliko Harun, alafu lilikuwa ni unique, alafu hakuna jina kama hili. Go Google and find out, you understand.
Bila kuelewa. Sasa hiyo story, kwa nini ulikuwa unalikataa jina?
Baya, yani kuna namna tu Zoravo.
Kuna namna tu. Mm.
Afu wachungaji wengi wao wanakosea. Yani hata mtu leo akikutana, nani huyu kijana nani? Zeruve, zo zira, zo, unajua zile. Yeah, yani unajua ile, afu it sounds like, na sound kama mtishamba, kitu fulani hivi kigumu, kama dawa fulani.
Kama dawa. Umesema it was prophetic.
Yes.
Kwa nini alikupa hilo jina huyo missionary?
Kwa mara ya kwanza mimi sikuwahi kujua kama nina uwezo mkubwa spiritually.
Okay.
Kwa mara ya kwanza nilipewa, kuna assignments ambazo tulikuwa tunapewa kama wanafunzi pale Edmund Rice.
Mm.
Wale waliosoma Edmund Rice wanaotutazama wanaweza wakanielewa. Kuna assignment nilipewa ya kufanya research ya dini inaitwa Judaism.
Okay. Okay.
Now imagine tuko shuleni, watu wanapewa research waende wakasearch miamba.
Ulikuwa uko chuo?
No, shule, O level, ordinary level.
O level? Okay. Okay.
Niko form 1.
Interesting.
Yes. So nikapewa na huyo missionary anaitwa Miss Erin.
Okay.
Yeah. Akanipa hiyo assignment ya kufanya research ya hiyo dini Judaism na nini. So nikaanza kujua, imagine, nikafanya presentation ya hicho kitu, and after that yule missionary ndo akawa ananiita hilo jina. The way nilipresent na nini, akagundua kuna kitu.
Okay.
Sasa hizi ndo unapata akili. By that time wakati unaitwa hilo jina au unaitwa hilo jina, nilikuwa naona kama huyu vipi huyu, unajua ile.
Mm. Mm. Mm.
Yes, lakini baada ya kufanya ile presentation ndo nikapewa hilo jina.
Jina lilitokana na presentation ambayo ulifanya.
Jina lilitokana na, nafikiri yeye aliona uwezo ambao nilikuwa nao labda wa kuwasilisha. Na kumbuka Judaism ni dini ya Kiyahudi.
Okay.
So nilivyokuwa nafanya presentation, namna nilivyokuwa naiongelea hiyo, namna ambavyo nilienda nikafanya research, nafikiri nilienda extra kwa sababu pia mimi kumbuka nimetoka kwenye familia ya wazazi ambao walikuwa wanamjua Mungu tayari, watumishi wa Mungu. So wakati nimeshaelewa ile Judaism, the way nilivyokuwa na present, nadhani yeye aliona utumishi au aliona kitu fulani ndani yangu wakati niko mwanafunzi.
Ah, okay. Okay. Jina Zoravo lina maana ya kiroho.
Yani for me lina maana ya kiroho kabisa.
Mm. Okay. Kwa alivyokuita Zoravo hakukwambia kwa nini nakuita Zoravo?
Aliniita Zoravo kwa sababu aliniambia I have a special gift.
Ah, okay. Kwa hiyo inawezekana ni kwa kilugha chao labda.
Yes. Yule missionary ni mu-Irish.
Ah. Ah, okay.
Yes, ni mu-Irish ambaye alikuwa anaishi Marekani. Yeye aliniambia tu, she gave me that name. Now imagine, tangu siku hiyo nimetafuta sana kujua. Lakini aliwahi kuniandikia kwa Ki-Irish. Hicho ndio ninachokumbuka, aliandika akanipa ile note. Bas maana yake kwa nini? Lakini ni kama vile mtu anakupa jina, Kama hivi leo msamiati gani ambao ni maarufu hauko kwenye dictionary? Sijui ni msamiati gani labda
Ipo mingi haijasanifishwa bado.
ipo mingi, yes. Kama hivyo, mfano kama huo.
Na okay.
Yes.
Kuna kitu kimoja kipindi tunaendelea kuimba nilikuwa niko na kitafakari. Nikasema hichi kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya mtumishi wa Mungu Zoravo, kitu kikubwa namna hii. Nataka kujua experience yako ya muonekano wako Zoravo. Kuna namna yote isha ku affect huduma yako, labda Zoravo ukakuta mtu anasema kwanza amevaa lapa na jeans yake imenani. Kuna namna yote muonekano wako isha kuleta kashikashi kwenye huduma ambayo unaifanya?
Yeah. Sio mara moja, na kama ukifuatilia kwenye social media utaona kuna watu ambao wanani attack direct kabisa na vifungu vya Biblia.
Okay.
Na wapenda wale kwa sababu huwa wananiambia direct.
Yeah.
Na wafurahia sana and I love them. Sijawahi kuwajibu, ila wajue popote nawapenda sana kwa sababu huwa wananifungulia vifungu pale na nini.
Amen.
Wananiambia kwamba nikachane nywele niwe
Afu hilo swala la nywele hilo.
yeah, nichane nywele na nini.
Okay.
Unaona. Unajua kuna siku mimi nakaaga na wazaga vitu vya sijui ni vya hovyo, sijui ni vya kweli. Mimi nawazaga tu hivi, unajua kama ulimwengu wa roho ndio kitu halisi, ndio uhalisia wenyewe. Hivi utu wangu wa ndani mimi una nywele?
Watu wako wa ndani hauna nywele.
Eti eh?
Wa ndani nywele hauna.
Okay.
Ni utu mwingine kabisa.
Kwa yani huwa nawaza hivyo, utu wangu wa ndani pia una nguo, unatakiwa uvae.
Nguo sasa sijui kama unavaa nguo.
Unaona, yani kuna vitu waga nawazaga tu vingi vingi tu. Well, utu wangu, muonekano wangu umekuwa ni challenge. Nimewafurahia hao ambao wananiambia direct. Kuna mmoja aliniambia mimi ni mfuasi wa shetani na nini hivyo.
Okay.
Nafurahi, unajua. Lakini kuna ambao wale wananisema, wananizungumzia pembeni. Unajua. Sasa kama wameokoka wanaole.
Okay.
Kama hawajaokoka wana heri.
Okay.
Unaelewa. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto, na mimi ninafanya kile Mungu ananipa amani kufanya.
Kabisa.
Na sijaitwa kwa kila mtu. Naamini hivyo, lakini nimeitwa kwa watu wengi. Wengi. Na ambao nimeitwa kwao ni wengi kuliko ambao tayari wameshakuja kanisani. Wao ambao tayari wameshamjua Mungu, ambao tangu wamekuwa wadogo wao wanachana nywele. Na mimi nilikuwa nachana nywele, lakini nywele zangu mimi hiki ni kipilipili ambacho namwambiaga hata babangu ni mchungaji, namwambia baba, wananiambia za katikati hapa hujachana, chana, vuta hizi, unajua hiyo. Lakini nazichana, nakuta nikitoka tu nyumbani nikifika ibadani zimevurugika. Kwa tu mimi tu na serikali ya kichwa changu tukakubaliana kwamba kwani zikiwa hivi inakuwaje?
Okay.
Nikaziweka tu, nikawa naenda saluni naeka vizuri, unajua ile naonekana mtu tu.
Aya, kabisa. Kabisa.
Kikubwa utunze amani na utakatifu.
Amina, amina.
Basi
Mtazamaji wa Roc TV, kuna namna Zoravo leo ananijibu. Majibu yake sio mafupi, hapendi sana kujibu short kwa sababu anajiamini kwamba ana uwezo wa kujibu na anajaribu kupreach ndani yake kwamba amejaribu kuwaza hivi utu wake wa ndani una nywele kweli? Unavaa nguo? Basi anatafakari, anaona okay, ngoja aendelee. Kwa wale ambao tulikuwa tukimwona mtumishi Zoravo nywele zimetimka, tunaanza kujisikia sijui nini, tujue kabisa Zoravo ni chombo tu.
ni mtu tu.
Wewe ni mtu tu.
Na nawapenda. Kuna ambao kweli wanakwazika.
Yeah, okay.
Unajua pia wanaole wanaokwaza wenzao.
Kabisa.
Lakini pia na wewe ukikwazika si unaole pia.
Kwa hiyo nyote mnakuwa mmekwazana.
Kwa hiyo yani mambo ya Mungu mimi nayapenda. Yani ni sio, it's not only about me, it's about us.
Okay.
So if you receive me the way I am, mi ole ndo inakuwa kubwa kwangu.
Roc TV, transforming lives.